Watu sita wameaga dunia kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea eneo katika kaunti ya Nakuru. Hebu sasa tuungane naye Maria Nyambura kutoka kaunti ya Nakuru ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na ajali hiyo katika eneo la Sachangwan huko Molo usiku wa kuamkia leo. Marian.
Naam, hakika ni kuwa ni ajali ambayo ilitokea usiku wa manane ikihusisha gari aina ya Eldoret Shuttle. Ilikuwa inabeba abiria kutoka kaunti ya Eldoret wakielekea Nairobi, na ajali ambayo ilihusisha gari hiyo peke yake, hakuna gari lingine ambalo lilihusishwa. Kwa hivyo ni swala tu ambalo limefanya watu sita ambao wamefariki kutokana na ajali hiyo, na watu wengine 12 wakilazwa katika hospitali ya Molo. Ni taarifa tu ambayo tumepata kutoka kwa msimamizi mkuu wa hospitali hiyo akisema kuwa idadi ya waliofariki ni sita sasa baada ya mmoja kufariki katika hospitali hiyo. Lakini kwa sasa nitakuwa nikizungumza moja kwa moja na naibu kamishna wa eneo la Molo aweze kutupa taswira kamili kuhusiana na ajali hiyo ya jana. Anafahamika kama Josephat Mutisia. Pengine ukiweza kutueleza kuhusiana na ajali hiyo, ni muda mgani ambayo ilifanyika, na pengine wale maafisa usalama ambao walifika pale wa kwanza, ni nini hasa waliweza kupata na kuchunguza?
Asante. Ni tuko na huzuni kwa ajali hii ambayo ilitendeka usiku wa manane saa 8 pale Sachangwani, ikihusisha Eldoret Shuttle ambayo ilikuwa inatoka Eldoret kuelekea pande ya Nairobi, lakini hiyo Nissan nilipofika hapo kwa ramp, runway ramp, ni kama hiyo ramp haikushikilia gari ikapita mpaka ikaenda kuanguka kule mbele, na watu watano waliaga pale, alafu hao wengine wanaendelea kupata matibabu hapa hospitali ya Molo, lakini unfortunately asubuhi tumesikia kuna mwingine ameaga, na tungependa kushukuru maofisa wetu. Hata mimi hiyo usiku nilikuwa awake tukicoordinate hiyo kazi ya kurescue hawa watu na base na OCPD wali move pale very fast kwenda kurescue hawa watu, lakini walikuta gari vile ilikuwa inajaribu kuingia kwa runway ramp injiokoe, haikunjiokoa, ilipita ikaenda kuanguka pande ile nyingine. Ndio.
Pengine uchunguzi ambao umefanya kufikia sasa, kama dereva ni miongoni mwa wale ambao walifariki na vile vile wale manusura wanaweza kueleza nini? Je, ni swala ambalo lilihusisha gari lilikuwa linaenda kasi ama ni vipi?
Nafikiri dereva bado hajaaga, yuko hai, na ni kama kulingana na uchunguzi wa awali ni kama aidha dereva alikuwa amelala na aliposhtuka kuona alikuwa amelala akaona hepe barabara ingie kwa runway ramp, lakini unfortunately gari haikushikwa na ramp, iliruka ikasababisha hiyo ajali.
Eneo la Sachangwan miaka iliyopita ilikuwa eneo ambalo linajulikana sana kwa masuala ya ama ajali kufanyika barabarani. Pengine sasa ni jambo ambalo tunaona likizidi kushika kasi ama ni jambo ambalo limeanza kuongezeka kwa sasa. Na je, wito wako kwa madereva wakati huu?
Yenyewe hiyo eneo ni hotspot, ni barabara ambayo ina mianda na ni mteremko na imekuwa hotspot si wakati huu, hata mbeleni. Na sisi tumekuwa tukihamasisha hata madereva na wananchi kwa jumla wachukue tahadhari wanapokaribia hiyo area. Kwanza speed ya gari especially PSVs iangaliwe, ipunguzwe, na madereva wakuwe waangalifu sana. Si kama umesikia umechoka, sasa hizi hawa wa safari za usiku, afadhali wao madereva wawili wabadilishane, kwa sababu unaweza choka, na ukisikia umechoka, afadhali uchukue fursa upumzike kidogo na ueleze abiria, kwa sababu ni mahali hatari sana, especially gari ikikosa brake ama iwe umesinzia, inaleta shida sana. Asante.
Naam, kama ulivyosikia ndivyo hali ilivyo, jambo ambalo lilifanyika hapo jana usiku, na vile vile hata OCPD ambaye amewasili sasa ni masuala ambayo tu wametueleza kuhusiana na ajali hiyo. Kama mpiga picha wangu Ivan Sasiba anaweza onyesha pia nyuma ya hapa nyuma ni gari aina ya lori ambalo pia lilihusika na ajali siku mbili zilizopita na kuwa dereva. Kwa hivyo ni swala ambalo limeweza kuibuka kuhusiana na ajali ambazo zinatokea katika barabara hii ya Sachangwan, ikizingatiwa kuwa miaka Miwili mitatu iliyopita, barabara hii ilikuwa inajulikana sana kuhusiana na ajali barabarani. Wito ukitolewa kuhakikisha kwa madereva kuhakikisha kuwa wamezingatia masuala tofauti kuhusiana na masuala tofauti ili kusitisha ajali barabarani. Iwapo kama wameweza kuchoka, wahakikishe kuwa wana dereva mwingine ambaye anasubiri na kuweza kuchukua zamu hiyo kuendelea na safari hiyo. Kwa hivyo ni masuala tu ambayo yanaibuka, na wito wa polisi kwa sasa ni kwa madereva kuhakikisha kuwa wamekuwa waangalifu barabarani.